Siku moja baada ya wauguzi na wakunga kuadhimisha miaka 70 ya huduma za uuguzi na ukunga nchini Tanzania, hii leo wahitimu 1949 waliohitimu taaluma hii ya uuguzi na ukunga wamekabidhiwa vyeti lakini pia na leseni kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa majukumu yao. Pamoja na zoezi hilo, zoezi la kula kiapo limefanyika kwa watumishi hao hii leo.
Nataka nipongeze Sekretarieti ya Baraza kwa kuandaa shughuli hii muhimu kitaaluma na kusherehekea mafanikio ya safari ndefu sana. Baraza la Wauguzi na Wakunga tusingekaa hapa kama wasingekaa kufikiria ni vitu gani ambavyo wangetamani waweze kuwatahini. Na niweze kusema kuambia hadhara hii kwamba kusema ukweli, Baraza la Wauguzi na Wakunga interest yetu, yani mategemeo yetu ni huduma nzuri kwa walaji. Sisi tunaangalia zaidi walaji. Na lazima tunapotoa huduma zetu tuhakikishe kwamba walaji ambao ni wagonjwa na wale clients wengine wanafurahia hizi huduma, si ndio? Kwa namna hiyo Baraza la Wauguzi na Wakunga ndio maana iliona haja ya kuona kwamba ni namna gani tunaweza tukahakikisha kwamba wauguzi wanaozalishwa wanakuwa bora ili kwamba wateja watakaopokea huduma hizi waweze kuridhika. Kwa hiyo pia kwa hilo kwa kweli nawapongeza sana Secretariat. Lakini nimeelezwa kuwa mmepata mafunzo ya sheria ya uuguzi na ukunga ya mwaka 2010 ambayo ndio tunaitekeleza sasa. Lakini mmepata misingi ya maadili ya taaluma ya uuguzi na ukunga pamoja na miongozo mbalimbali ambayo mmeambiwa lazima kuzingatia, kwa sababu hiyo ndio misingi, hizo ndio nguzo tunapoenda kutekeleza majukumu yetu. Na mimi nipende kusema, nafikiri msajili alisema kidogo kwamba kuna tuhuma, na nafikiri hiyo yote tunajua kwamba kuna tuhuma mbalimbali zinakuja. Kuna wakati wananchi hawaridhiki na huduma tunazozitoa. Na ndio maana ikawa haja sasa, pamoja na kwamba tunajua shuleni mnafundishwa maadili, mnafundishwa ni namna gani ambavyo mnaweza mkawasiliana, lakini hiyo ndio changamoto kubwa sana. Yanapokuja malalamiko, mawasiliano. Yanapokuja malalamiko, mawasiliano. Naamini msajili hilo pia limekumbushwa kwenye mafunzo ambayo umeyapata leo. Lakini niendelee kuwasisitiza kwamba kama ambavyo tumeapa leo kwamba tutatoa huduma bora na tumemwomba Mungu atusaidie, basi niseme tukafanye hivyo kama kiapo kilivyoelekeza. Natambua kuwa zaidi ya 60% au zaidi watumishi wa sekta ya afya nchini ni wauguzi na wakunga. Wauguzi na wakunga wanafanya kazi katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya kwa masaa 24 kila siku, kwa siku zote 365 za mwaka. Hivyo basi, baraza litaendelea kusimamia viwango vya taaluma ili kutoa huduma bora. Si mnajua kwamba mkiwa wachache huwa hamuonekani, eh? Mkiwa wachache hamuonekani, lakini sasa kwa wingi wetu ndio maana tunaonekana sana. Hata wakati ambapo pengine tuhuma sio za kwetu, lakini bado kwa sababu muuguzi yuko na mgonjwa wakati wote. Na nilitamani sisi tukaenda kufanya vizuri, kwa sababu naamini sisi wauguzi na wakunga tukifanya vizuri malalamiko yatakuwepo, kwa sababu hata ya wale wengine kwa sababu ya uchache wao yatakuwa hayaonekani. Basi mimi niendelee kutoa rai kwamba kweli kabisa itusaidie yale mafunzo tuliyowapata, lakini na mafunzo haya ambayo yamefocus kabisa kwenye taaluma ya uuguzi na ukunga, kwa maana ya kuwa na kufanya kazi kwa weledi na maadili, itusaidie ili tuweze kufanya haya, kufanya majukumu yetu sawasawa na malengo ya nchi na chama chetu.
Wataaluma hawa wapya wamepata wasaa wa kuelimishwa mambo mbalimbali yahusuyo mwenendo mwema wa wauguzi na wakunga, na maeneo haya yatawasaidia utoaji wa huduma bora, umuhimu wa kuwa na leseni, uhuishaji, na tunaamini wamepata uelewa wa pamoja wa mafunzo haya ambayo yatawasaidia sana katika safari yao ya kitaaluma. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukumu la msingi la Baraza la Uuguzi na Ukunga ni kuweka na kuboresha viwango vya huduma za uuguzi na ukunga ili jamii ipate huduma zilizo bora, zenye staha na salama. Ofisi ya Msajili inasimamia viwango kwa niaba ya baraza, hivyo iliona ni muhimu wahitimu hawa Kupata mafunzo haya ambayo yatawasaidia katika utoaji wa huduma. Bado kuna shida ya uvunjifu wa maadili, lakini nashukuru baraza na wewe ukiwa mwenyekiti linachukua hatua. Na kuna baadhi ya wauguzi na wakunga hawauishi leseni zao kwa muda na bila sababu za msingi, lakini bado kuna wajanja wajanja ambao wanaingilia taaluma ya uuguzi na ukunga, lakini tunaendelea kutoa elimu ya maadili, mafunzo na usimamizi, lakini pia kuhamasisha wanataaluma wahakikishe wakati wote wanatembea wakiwa na leseni zilizo hai.
Ikumbukwe kuwa kauli mbiu kwa mwaka huu katika maadhimisho ya miaka 70 ya huduma za uuguzi na ukunga ilikuwa ikitueleza kwamba bima ya afya kwa wote, tarajio la huduma bora za afya kwa jamii. Mimi ni Amos Mwakitalu kutokea Wizara ya Afya, sehemu ya elimu ya afya kwa umma. Baki nasi.